بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya sira tukiwa tuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake kuanzia kupewa utume mpaka kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa ya jana tulizungumzia kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina. Tukataja kuwa jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya alipofika Madina ni kuasis na kujenga msikiti. Kisha tukataja tukio la namna gani watakuwa Waislamu wakiitana kwa ajili ya kuja kufanya ibada ya swala, na tukaeleza mashauri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasikiliza kutoka kwa masahaba wake mpaka kufikia kupatikana jambo la adhana kwa mmoja katika masahaba ambaye aliota kuwa afundishwa namna ya kuadhini, na hili likatokea pia kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, kuoteshwa hii adhana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikiri na kuikubali. Leo biidhnillah taala tutaendelea kutaja yale mambo muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza nayo alipofika Madina baada ya kujenga msikiti. Almuakhatu baina almuhajirina wal ansar, kujenga undugu baina ya muhajirin na ansar. Kana min sajaya al-ansar wa karamihim أنهم كانوا يتنافسون في إنزال المهاجرين واستضافتهم في بيوتهم. Ansar Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku na tabia ya ukarimu sana, bali walifikia katika daraja ya ithar. Ithar ni daraja ya mtu kufikia kumtanguliza mwenzake wakati kile anachomtangulizia nacho yeye mwenyewe yukihitajia. Kwa hivyo wakawa na ukarimu kiasi cha kuwa wakawa washindana baina yao katika kuwachukua wale muhajirun, kila mmoja ataka kuwaweka katika nyumba yake. Wakanu kama qala Allah ta'ala anhum walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Ni wao walikuwa wakiwapenda muhajirin waliofanya hijra kuja kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Na hii ndio daraja tuliyoitaja, al-ithar. Na hii si kila mmoja aweza kufikia katika daraja kama hii, ingawa Ansar walifikia daraja ya kuwa wao ni wahitaji, lakini watawatanguliza muhajirun katika kile ambacho wao wakihitaji. Pamoja na kuwa jambo hili lilikuwa wazi baina ya Ansar Madina, فزاد النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحب والإيثار Quwwatan bi'aqd almu'akhati bainahum wa bain almuhajirin. Mtume sallam akalitilia nguvu zaidi hili suala la kuwa ndugu baina ya Ansar na Muhajirin, kiasi cha kuwa aliwaita na kuwachagua mmoja katika Ansar na mmoja katika Muhajirin, kuwafanya ni kitu kimoja, ni ndugu pamoja. Faja'ala kullu ansari wa naziluhu akhawaini, au faja'ala kullu ansari wa nazilahu akhawaini. Mtume sallama akajalia kila ansari na yule aliyeshukia kwa nyumba yake kuwa ni ndugu wawili, kama baba na mama, ndugu kabisa. Wakanu 90 rajulan, nao walikuwa ni watu 90, nisfuhum min almuhajirin wa nisfuhum min alansar. Faakha bainahum, Mtume sallama akaleta undugu baina hao watu wawili, undugu kiasi cha kuwa yatawarathuna fima bainahum ba'da almaut, mpaka kufikia kurithiana, yani mmoja akifa atamrithi mwenzake, duna dhawil arham, hata yule ndugu yake aliyezaliwa naye hamrithi, anayemrithi ni huyu muhajir ama ansari. Thumma nusikha at-tawaruth wa baqiyat al-muakha, kisha ikashuka aya ikafuta hii hukumu ya kurithiana, ikabakia ule undugu baina yao. Na hili tukio lilitokea katika nyumba ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. وكان من حب الأنصار لإخوانهم المهاجرين أنهم عرضوا نخيلهم على النبي صلى الله عليه وسلم ليقسم بينهم وبين إخوانهم المهاجرين. Katika mapenzi ya Ansar juu ya wale waliofanya hijra kuja kwao, ilifikia kiasi mpaka Ansar wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaka awe atagawanya katika ile mitende ambayo wamiliki, agawanye baina yao wao na Ansar na Muhajirun, nusu awachie wao, nusu awachie Muhajirun. Faaba, Mtume sallam akakataa. Sasa itafikia mahali itakuwa ni uzito, ni pamoja na kuwa mtu amefungua milango, lakini isifikie katika kufikia mahali pia waona kama wamtia uzito yule mtu. Kwa hivyo Mtume sallam hili akalikataa. Faqalu idhan takfuna almu'nata wa nushrikukum fi thamarati, faqabila dhalika. Sema kama mtaki basi mtatusaidia katika kufanya kazi ya shamba, kisha kinachopatikana tutagawanya nusu kwa nusu, kile kitakachopatikana katika mashamba yetu tutagawanya. Katika mambo ambayo hayatasahauliwa katika tarikh au tukio ambalo halitasahaulika katika tarikh, Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu. Kana Sa'd ibn Rabi' akthar an-nas malan. Katika Ansar, Sa'd ibn Rabi' alikuwa na mali nyingi sana. Ikawa ndugu yake katika Muhajirin ambayo amewekwa pamoja na yeye ni sahaba Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu arda. فقال لأخيه المهاجر عبد الرحمن بن عوف، فقال لأخيه المهاجر عبد الرحمن بن عوف اقسم مالي نصفين. Akamwambia Abdurrahman bin Auf, kwa kuwa sasa hivi sisi ni ndugu, naomba hii mali yangu igawanye vigawanyo viwili, nusu chukua wewe, nusu niachie. Waliya mraatani fanzur a'jabahuma ilaik fasammiha li utalliquha. Na tizama mimi nina wake wawili, tizama katika hao wawili yule unayemwona yukufurahisha nitampa talaka, mimi nimwache, kisha eda fa idha inqadat iddatuha fatazawwajha, muoe, niko tayari kumwacha. Nafikiri ikifikia daraja hii mwaweza kutasawar Walikuwa kiasi gani katika ukarimu Ansar? Simfungulie mtu wa leo mfano kampa ofa kama hii, utaona raha. Sasa umesema jambo la maana kabisa. Sasa fanya hivi, hii ya hii ya hii, sio? Lakini tizama watu ambao walikuwa wajua utu, pamoja na kuwa milango imefunguliwa kwa namna hii. Qala Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, barakallahu fi ahlika wa malik, Allah akubarikie wewe kwa wake zako na mali yako. Sina haja na mali yako wala wake zako, kana wewe, Allah akubarikie juu. Aina sokokum, mimi nionyeshe soko tu, soko liko wapi? Nataka kujua soko lenu liko wapi. Fadalluhu ala suqi Bani Qainuqa, kamwelekeza kwa soko la Bani Qainuqa. Na sahaba Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu alianza biashara pale sokoni na mtaji mdogo sana aliyokuwa nao, lakini tizama alichokuwa akifanya. Alikuwa akinunua bidhaa katika soko lile lile. Tuseme kwa mfano lile soko ni kubwa, kuna upande wa kulia, kushoto, mbele, nyuma. Mfano atanunua bidhaa katika upande wa kulia, aende upande wa kushoto akauze, aongeze kitu kidogo, na ni lile lile soko amenunua. Akishauza akimaliza, anunua tena, asungia mahala pengine iwauza pale pale sokoni tu. Akaanza biashara kwa namna hii. Leo ukitizama vijana wetu wengi, utawakuta pengine utamwona kijana avuta bangi, avuta madude ya ajabu ajabu, na sallallahu yahdia na wayahum, wafanya vituko. Sababu ya kwanza kabisa watu wakiulizwa wasema vijana hawana kazi bwana. Ama hamjaona nyinyi? Vijana hawana kazi. Yaani kama huna kazi ndio ukafute bangi, ama kama huna kazi ukafute unga, hauna kazi ukale marungi. Hauyatoa wapi yale marungi kama huna kazi wewe? Ama yale madude unayovuta wayatoa wapi ikiwa huna kazi? Si sababu kusema kuwa huna kazi ndio ukavute bangi. Mbona huna kazi ukwenda kula maembe, ukala na machungwa, na ni rahisi zaidi kuliko hiyo bangi. Bangi wapata tabu, enda itafuta, ushikwe, usumbuliwe, ufungwe, ufanywe hivi na vile. Nenda sokoni pale kanunue maembe ule, iwe starehe yako. Hivi vichwa mvibovu. Na lau kama tutazungumza ule ukweli wa mambo, si sababu mtu kukosa kazi kuingilia katika uraibu. Ni kwa sababu watoto wetu hatutaki kuwafundisha dini. Lau kama wangemjua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi wasingekaribia kufanya vituko wanavyovifanya. Hana kazi, ubeba panga zuri kabisa, kenda kakata kata watu akawaibia. Ile si kazi wafanya. Sasa ikiwa wewe za kata watu, si ukate kuni ukauze? Ikiwa una uwezo wewe ujabari, waweza kukata binadamu kichwa, chukua ule upanga wako, nenda mwituni kakate kuni uje uze. Kwa nini udhulumu watu? Kisha kijana huyu huyu akiulizwa kwa nini wafanye hivyo, asema sina kazi. Ile wafanya nini? Uko kuibia watu na kuwaumiza na kuwadhuru na kuwadhulumu, nini wafanye? Kazi. Pia katika mujtamaa wetu si kama wazee wale wa zamani. Siku hizi hakuna tena vijana mitaani. Yaani kutokee vijana 10 mitaani humu wawe waangaisha mtaa mzima, sio? Hakuna vijana wengine pale mtaani, eh? Waweza kuwatia adabu kwa siku moja tu. Watajua kazi ya kufanya ya halali wataifanya. Lakini qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Almuhim, Abdurrahman bin Auf ni mfano mzuri kwa Waislamu. Hakuna mtu ana hoja. Twajua vijana wangapi? Kuna kijana mmoja namfahamu vizuri sana. Alimaliza shule, alipomaliza shule akaanza kuuza mihogo na kachiri pale stage ya Malindi pale. Siku hizi hayuko tena. Shapata kazi nzuri zaidi ya kufanya. Kijana nieleza Sahibi yangu kila siku akirudi jioni kwao mtaani, watu hawajui yeye afanya kazi gani. Sasa kuna kijana mmoja nipe 50, wampa sahibi yake, wampa. Siku moja akaona huyu kila siku nipe 50, akamwambia naomba kesho turoke pamoja kibaruani, nitakachokipata nusu chako nusu changu. Akamwambia kazi gani wafanya? Akamwambia mimi niko stage fulani nauza mihogo na kachiri. Yule muombaji amwambia mwenzake, kazi za kipumbavu pumbavu hizi ndo atakunipa mimi. Ah, hivi kazi zangu za kipumbavu ndo za kulisha wewe hiyo 50 kila siku waitukana. Kwa hivyo sisi si eti hatuna kazi, ni mvutaji bangi atakaa kae ofisini na suti eti aandika, hajui hata jina lake kuliandika. Sasa wakataa kazi gani? Wataka kazi gani upewe? Ukimwambia nenda kalinde, kazi za uchoko mimi siwezi kufanya. Nenda kauze tomato basi sokoni pale, aweza? Hawezi. Ataka Waingereza waziita white collar jobs, zile kazi ambazo akifanya ataheshimiwa na kila mtu akionekana, mashallah. Waweza? Basi soma huko kwenye secular. Lakini wengi katika vijana wetu leo hawataki kufanya kazi. Si eti hakuna kazi, kwa ushahidi kuwa nyote mwaona wako ambao watakufanya kazi na wakaifanya kazi. Abdurrahman bin Auf akafanya biashara kwa muda mfupi, wama hiya illa ayyam hatta iktasaba malan. Abdurrahman bin Auf kwa muda mfupi akawa tajiri sana. Watazawaja imra'atan min al-ansar, akaoa mwanamke katika Ansar. Na nyote mwafahamu kuwa katika tarehe wakitajwa matajiri katika masahaba wako juu ya orodha Uthman bin Affan na Abdurrahman bin Auf, wao ndio watajwa juu kabisa. Kwa hivyo hawakukaa, pamoja na kuwa walifunguliwa milango na Ansar kuwa mali zetu ni zenu, kile tulichonacho tutagawanya, lakini hilo halikuwapelekea wao kufikia katika kuegemea na kulalia hapo. Kanat hadhihi almuakha rabtan baina fard min almuhajirin wa baina fard min alansar. Na huku kuleta ule undugu ilikuwa ni kufunga uhusiano baina ya Ansari na Muhajir, mmoja kwa mmoja. Na kwa kuwa Waislamu washakuwa sasa ni mujtama, Madina yote imekuwa takriban Waislamu ndio wenye nguvu pale, ikawa kuna dharura ya kuanza kuweka nidhamu, iwe Madina ni kama sehemu ya kwanza ya kuanzisha nchi ya Kiislamu, na watu kujua yale ya wajibu wao na haki za mujtama, na kuweka nukta hizi, wawe Waislamu watakuwa ni umma mmoja wanaofuata nidhamu ya kisawasawa. وكانت في المدينة طائفتان أخريان سوى المسلمين. Na pale Madina kulikuwa na makundi mengine mawili ambao si Waislamu. Takhtalifani anhum fil aqidati wad-din, hao wakhtalifiana na Waislamu katika itikadi yao na katika dini na masalih na muyul, kila mmoja amili kule anakomili. Wahumul mushrikun wal yahud, kulikuwa na washirikina Madina na kulikuwa na Mayahudi. فعقد النبي صلى الله عليه وسلم فيما بين المسلمين ميثاقا، وفيما بينهم وبين المشركين، وفيما بينهم وبين اليهود ميثاقا آخر. Mtume صلى الله عليه وسلم akaweka mkataba baina ya Waislamu kwa Waislamu wenzao, mkataba mwingine ukawa ni baina ya Waislamu na wale washirikina, na mkataba mwingine baina ya Waislamu na Mayahudi. Na yote haya yako katika nukta moja baada ya nyingine katika mikataba na makubaliano yaliyokuwa baina yao. Ama Tukiwazungumzia hawa ambao ni Waislamu wakati ule Madina, zungumzia Waislamu ndani ya Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika mkataba na kutaja yafuatayo. La kwanza, anna almu'minina walmuslimina min Quraish wa Yathrib ومن تبعهم فلاحق بهم وجاهد معهم أنهم أمة واحدة من دون الناس. Waislamu wote ni umma mmoja pasi na watu wote wengine. Kwa hivyo jambo lao wote ni kitu kimoja, wawe watoka Madina, wawe watoka Makka, wawe watoka kokote, wamekuja kufanya hijra kwa Mtume sallam na wakasimama na Waislamu wenzao, hawa wote ni umma mmoja. Hii nukta ya kwanza. Wa anna adaa diyatihim wa fidaa asirihim baina almu'minina yakunu hasaba al'urf as-sabiq wa annahum yansuruna almu'minina fi al-fida'i wad-diya. Katika masala kuwa imetokea mmoja amemuua mwenzake bahati mbaya, ile dia watasaidiana katika kufanya nini? Kumlipia kile ambacho atakikana akigharamikie kwa yule aliyemuua kwa bahati mbaya, watasaidiana wote kumgharamikia alipe. Na hii itajengewa kama urf ilivyo wakati ule, ni ngapi walipo watakusanya wamlipe. Tatu, wa annahum yaqumuna ضد المفسد والباغي والظالم كيد واحدة. Kukitokea mtu ni dhalim, kukitokea mtu mfisadi pale ndani ya Madina, watasimama Waislamu wote kama mkono mmoja dhidi yake mtu kama yule. Walau kana walad ahadim, hata akiwa ni mtoto wa mmoja wao, yani mtu hata kama ni mtoto wake ndiyo mkosi, watageuka dhidi yake na yeye baba akiwemo. Wa annahu la yuqtalu mu'minun au la yaqtulu mu'minun mu'minan bikafirin, ikiwa mu'min amemuua jamaa yako ambaye si Muislamu, hauwezi kumuua yule mu'min kwa kumuua nani? Kafiri. So mu'min hauawi kwa kafiri. Wala yansuru kafiran ala mu'min, wala asimnusuru kafiri juu ya nani? Juu ya mu'min. Kadhalika wa anna dhimmata Allahi wahida fayujiru alaihim adnahum. Muislamu mmoja tu akitoa dhimma kwa kafiri, kwa mfano aingie pale Madina chini ya dhimma yake, basi Waislamu wote ni lazima waambatane na dhimma kama ile, kwa sababu dhimma yao ni moja. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano muharib ameingia kafiri ambaye ni muharib, apiga vita nchi yao, apiga vita Waislamu, kisha Muislamu mmoja akampa amani, akamwambia ingia, mimi nitachukua dhimma ya wewe kubakia salama mpaka utoke, basi Waislamu wote watakubaliana na yeye katika hilo, hawatamwangusha. Wa anna man tabi'a almuslimina min alyahud falahu an-nasr wal-uswa. Na ikiwa kuna Yahudi ambaye ataingia katika Uislamu na kuwafuata Waislamu, basi watamnusuru, watakuwa pamoja na yeye. Wa anna man qatala mu'minan qasdan yuqtassu minhu, na yule anayemuua mu'min kwa kukusudia atalipwa kisasi, yeye pia atauawa, illa an yarda waliyul maqtul, isipokuwa yule ambaye ameuawa mtu wake akiridhia kumsamehe. Hiyo ni masala mengine. Wayajibu ala almu'minina an yaqumu ضد alqatil, na ni wajibu kwa waumini wote kusimama dhidi ya yule muuaji. Wa annahu la yahillu limu'minin an yansura muhdithan au yuwiyahu, na kuwa si halali kwa Muislamu kumnusuru aliyefanya jinai na kosa ambalo atakwa alipo kisasi, kwa mfano akawa yeye atamnusuru na kumuhifadhi ama kumficha. Wakakubaliana kuwa haya yote aliyotaja Mtume sallam wamekubaliana nayo. Mwisho, wa annahum idha ikhtalafu fi shay'in fa inna maraddahum ila Allahi wa rasulihi, chochote ambacho watakhtalifiana marejeo ni kwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa mkataba ukatimia baina ya waumini wao kwa wao. Ama tukizungumzia washirikina, fakanu ala washki linhiyar, Washirikina walikuwa karibuni wataisha, wamebakia kidogo tu. Na ndio hapa kukazuka watu wanaoitwa nani? Munafiqun. Kwa sababu Uislamu ulikuwa na nguvu. Ama Makka kulikuwa hakuna wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu walikuwa dhaifu. Kafiri aonyesha ukafiri wake hajali. Lakini Madina Waislamu walikuwa na nguvu. Kwa hivyo ikabidi waufiche ule ukafiri ndani ya nyoyo zao, wadhihirishe nini? Uislamu. Sasa hawa washirikina walikuwa karibuni wenda kuisha, kwa sababu aghlabia ya watu wakubwa wakubwa katika Ansar walisilimu. Kwa hivyo makabila yao yakawafuata katika Uislamu, na hakuna nyumba katika nyumba ya Ansar isipokuwa Uislamu uliingia kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yakun fi istita'atihim alwuquf fi wajhi almuslimin. Kwa hivyo washirikina walikuwa hawawezi kusimama dhidi ya Waislamu Madina. Hawa mkataba wao sahali, kwa sababu wakileta fujo wako kidogo. Kwa hivyo mkataba utalingana na nguvu ya wale watu. Na hili la rejea kwa nani? Kwa kiongozi wa Kiislamu. Na ndio mara nyingi na watu watakuwa wanyanyua sauti zao wakizungumza bila ya kujielewa. Mimi, wewe, yule, nani, si waziri, si wafalme, si marais. Ama kuna rais hapa nkaa, labda ninakosea. Kuna waziri hapa? Hamna. Sasa hapa mbona mwakao katika vigaro vyenu kule mkizungumzia kwa mfano nchi fulani wamekutana na nchi, president wa kikafiri wa nchi fulani, mbona Saudia yule king wao anketi na yule? Wewe wajua nini wewe? Wewe waziri, ni rais, wewe ni mfalme, sema alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bi. Wewe jishughulishe na lako. Hutaulizwa wewe juu ya mfalme fulani wala juu ya rais fulani, utaulizwa wewe na amali yako. Usikae katika vigaro wapoteza muda, kwa sababu hakuna kitu waweza kubadilisha. Hakuna kitu waweza kubadilisha. Alafu masala ya mikataba yarejea kwa nani? Kwa viongozi wa ile nchi. Wao ndio wanaojua maslah na mafsada yanayowakabili. Kwa hivyo jambo kama hili larejea kwa kiongozi. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yeye ni kiongozi Madina, yeye ndiye aliyetizama masuala ya nini? Ya mikataba. Na huu mkataba hapa tutausoma baina ya Mtume sallam na Mayahudi. Lau kama hii miji khawariji ya leo yatasomewa huu mkataba bila ya kutajiwa kuwa ni Mtume sallam amfanyia huu mkataba, waweza mkufurisha kama machezo. Nani anaandika hivi? King gani huyu? Malik gani huyu? Kafiri huyu. Taratibu Sheikh. Yategemea Uislamu, wana nguvu, wako madhaifu, wako vipi, ni balaa gani iliyowakabili, na mengi tutayaona huku mbele. Ikiwa katika vita vya Ahzab tuchukulie mfano tu, kisha nitaendelea hapa, tutakuja kuzungumzia huko mbele. Walikusanyika makafiri mbali mbali, wote mkono mmoja dhidi ya nani? Ya Waislamu. Na ndio maana vikaitwa Ghazwatul Ahzab, makundi yalikusanyika kuwamaliza Waislamu. Ilifikia wakati kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kutoa nusu ya thimar al-Madina, mapato ya Madina ya shamba, kuwapa kabila moja la makafiri ili wasiingie na wale katika nini? Katika vita. Nyinyi chukueni hii tafadhalini, msiingie na wale katika vita, sisi tutawapa nusu yake. Karibuni atakuwapa hivyo. Leo mtu azungumzia mambo hayaelewi kichwa wala miguu, yanahusiana na nchi kubwa kubwa, alafu mwisho wa kuisha hakuna kitabu labda aliregelea akasoma akapata hizo habari, ama alikuwepo kwenye mikutano kule. Wallahi wote wanaozungumza wazungumza kwa kuangalia hizo hizo habari ambazo wasema watangazaji wake makafiri. Ama hamjaona nyinyi? Si ndio wanavyofanya? Yani balaa chungu mzima. Sitaki kuingia ndani huko, pia mimi nitaingia katika kosa hilo hilo, sababu sijui chochote kinachoendelea kule juu. Lakini nasema tu kila mtu ajishughulishe kwa pale alipomweka Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeshindwa kusimamia na kufanya mikataba ndani ya majumba yetu, tunataka kushughulikia mikataba ya ulimwengu.
Wa amma al-yahud faqad tamma al-ittifaq bainahum wa bain an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala al-umuri al-atiya. Mambo yafuatayo. Ya kwanza, annahum umma ma'a al-mu'minin, kwa wao ni umma mmoja pamoja na waumini. Walahum dinuhum walilmuslimina dinuhum, na wao wana dini yao na waislamu wana dini yao. Wa alayhim nafaqatuhum wa ala almuslimina nafaqatuhum, kila mmoja atajisimamia gharama zake kivyake. Thania, wa anna bainahum an-nasr ala man haraba ahla hadhihi as-sahifa, yoyote atakayepiga vita yoyote kati yetu sisi Waislamu ama nyinyi Mayahudi ambao tumekubaliana katika huu mkataba, tutaungana pamoja kumpiga vita. Sio mafahamu hapa. Sikia maneno Mtume za sallam andika mkataba huu, asema wa anna bainahum an-nasr ala man haraba ahla hadhihi as-sahifa, wale ambao wameandikishana katika mkataba huu, yoyote atakayepiga vita sisi tutasimama tumnusuru. Wa ala man dahama Yathrib, na yoyote atakayekuja kuvamia Madina tutasimama pamoja kumpiga vita. Kullun yudafi'u an jihatihi, kila mmoja atakuwa yuwa defend upande wake. Hawa nani mkataba na wao? Mayahudi. Hawa ni Mayahudi, kwa sababu Waislamu wakati ule bado hawajapata nini? Nguvu. Na hili suala litategemea nguvu au udhaifu wa nani? Wa Waislamu. Hivi lau kama Mtume sallam angelikuwa na nguvu ya kutosha wakati ule, mambo kama haya singekubali, bali akatoa wasia kuwa Mayahudi watolewe ardhi ya Hijaz. Na wakati akifa Mtume sallam bado wako Hijaz. Thalithan, wa anna bainahum an-nush wan-nasiha wal-birr duna al-ithm, baina yao kutakuwa na munasaha na kufanyiana wema bila ya kufanya madhambi. Rabi'an, wa anna al-mar' la yu'khadhu biithmi halifihi. Tuseme kwa mfano Waislamu wana hulafa, yani katika makabila wengine waliokubaliana na wao wakaungana na wao, kisha yule halif akafanya kosa, lile kosa halibebeshwi Waislamu, kosa ni lake yeye. Na kadhalika upande wa nani? Wa Mayahudi itakuwa namna hiyo. Wa anna an-nasra lilmadhlum, na anayedhulumiwa tutamnusuru sote. Wa anna al-yahuda yunfiquna ma'a al-mu'minina ma damu muharibin, katika vita vikitokea Mayahudi watachanga katika silaha na nini kama vile waumini watatoa. Kwa hivyo sote wawili tutatoa silaha tukiingia katika vita. Jambo lingine, wa anna Yathriba haramun li ahli hadhihi as-sahifa, na kuanzia leo Madina ni tukufu, ni sehemu tukufu kwa wale waliokubaliana katika mkataba huu, Mayahudi na Waislamu. Wa anna ma yakunu bainahum min hadathin au ishtijar fa inna maraddahu ila Allah wa rasulihi, ikiwa kutatokea mzozo wa aina yote, marejeleo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tasi'an, wa annahu la tujaru Quraish wala man nasaraha. Sasa hapa ni kuwafanyia muqata'a maQuraish sote wawili, hatuna na wao uhusiano wote, na kila anayewanusuru nani? Maquraish, kwa sababu wamewadhulumu Waislamu na kuwatoa katika nchi yao. Hum kataba وبهذا الميثاق انتظم المسلمون والمشركون واليهود من سكان يثرب في كيان واحد, وكاكا kwa mikataba haya waumini, washirikina na Mayahudi. Mkataba huo alioandika Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni daula kamila, akiwa kiongozi anayesikiliwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baada ya hapo ikawa tayari wameweka njia nzuri ya kuendelea kufanya da'wa kwa utulivu. Akawa Mtume sallama akiweka vikao vya ilmu akiwafundisha masahaba Na kuwasomea aya za Qur'an zinazoteremka na kuwalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akienda kwa makafiri pia akiwalingania, akienda kwa Mayahudi akiwalingania, washirikina akiwalingania alayhi salatu wassalam, baada ya kuandika mkataba huu. Na kama ilivyo kawaida, makafiri na washirikina hawawezi kufurahia jambo kama hili, kwa eti sasa tumewafukuza huku ama wametoka huku, kule waliko sasa wametulia vizuri, wafanya da'wa. Hili jambo likawa la wakera sana Makuraish kule Maka, wakaanza kufanya vitimbi, Makuraish kutoka kule walikokuwa. Na hapa yataka tufahamu kuwa bado hawajaamrishwa wala kupewa idhni ya kupigana jihad fi sabilillah, kabla ya kushuka idhni ya kupigana jihad fi sabilillah. Kwa hivyo Mtume sallama akiwa Madina pamoja na masahaba wake, tutakuja kuona biidhnillahi taala mambo ambayo Makuraish walikuwa wakiyafanya na vitimbi walikuwa wakivifanya dhidi ya Waislamu, mpaka vitimbi hivi vitapelekea katika Ghazwatu Badr al-Kubra, na hiyo biidhnillahi taala tutakuja kuizungumzia katika vipindi vitakavyokuja biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.